Wengine kalenda zao zimeharibiwa kwa sababu hajui hata kalenda yake ni nani.
Others, their calendar are destroyed because they don't, they decided to be drunkard because they are not, even himself, he is not reading himself.
Anaamua tu kuwa mlevi kwa sababu hasomeki, hata yeye mwenyewe hajisomi. Anaamua tu kuvuta sigara na bangi, leiwalo na nini, kwa sababu yeye mwenyewe hajisomi.
They just decided to take marijuana and cigarette because even themselves, they don't read themselves.
Lakini angepata yeye ni nani, ajielewe yeye ni nani, angeanza kuishi na kujiandaa kuwa vile.
But if only they knew who they are and understand who they are, they'll begin to live and prepare to become the way they see themselves.
Yesu anazaliwa, mama yake hajui na wazazi wenyewe hawajui kusoma ile nyota, lakini wapo wataalamu wanaosoma.
Jesus was born. His mother didn't know. And even the parents didn't know how to read this star. But there are those who are skilled who are reading their stars.
Bahati mbaya wakawa ni wagiza.
But like it was the people of darkness.
Wataalamu wa upande wa nuru, yani wachungaji makondeni, badala ya kusoma nyota, aliyekuja ni malaika.
And the skills of the shepherd, instead of reading the star, the one who came to them, it was an angel.
Haleluya!
Amen.
Sema malaika.
Hallelujah. The angel.
Malaika.
Mara nyingi malaika hutumika kuongea habari za mtu kwamba huyu ni nani, atakuwa nani, atafanya hivi, msifanye naye hivi.
Most times angels are used to speak about somebody, to who they will do this, do not do with him or her this way.
Ndio kwa watu wa Mungu inakuwa hivyo.
That's how this
Lakini kwa wale ambao ni wa giza, nao pia wanasoma kwenye nyota, wanaivuta nyota ya mtu, huyu ni nani?
But for those who are of darkness, they are also reading on a star. They bring somebody's star. Who is this?
Hawawezi kukupokea kwenye kijiji bila kujua huyu ni nani
They cannot receive you in a village without knowing who this person is in the things of the spirit.
katika mambo ya kiroho. Unakuta watu wanakuja, hongera hongera, umezaa, wanaangalia katoto kako mikono, ah, kazuri.
You find people coming, congratulations. They are looking at your child's hands.
Wewe unafikiri kazuri, kumbe wanasoma nyota.
You think it's beautiful, but they are reading stars.
Walisha kuovertake kwenye ufahamu.
They've already overtaken you in understanding.
Na watoto wengine Mungu ndo anawafichaka kama sisi.
And other children, God is hiding them like us.
Anakuficha tu.
He's just hiding you.
Watu wakita amekuficha kirahisi.
He's just hiding you.
Yaani wanashindwa kukupata.
Easily. They fail to get you.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Jesus, help us.
Sema tena.
Yesu tusaidie.
Jesus, help us.
Sema tena.
Yesu tusaidie.
Jesus, help us.